Nimeona watu kwa akili zao wanazotumia ndogo ndogo wanakwambia wale wale bwana, wale wepesi, sio vibonge. Na kuuliza wewe ulicheza na kina nani? Yaani swali namuuliza, wewe ulicheza na kina nani? Wewe ulicheza na watoto walikubana hapa na wakakubana kule. Kwa hiyo niwaambie tu, kila ngoma ina mtaalamu wake wa kucheza. Huu ni wakati wetu. Huu ni wakati wetu. Na wahisi wana Simba, huu ni wakati wetu. Waache wenzetu. Unajua katika maisha ukimtanguliza mtu na baskeli ya miti ni raha sana, eh? Unamtumbuiza mtu na baskeli ya miti anapiga kelele, then wewe unamalizana kwanza kuiwakilisha nchi. Ukishakumaliza kuwakilisha nchi, unakuja kwenye pitch uliyoizoea. Kwa hiyo niwahakikishie Watanzania, niwahakikishie mashabiki wa Simba, lakini pia niwahakikishie ambao sio mashabiki wa Simba, ambao wana utaratibu wao wa kuwapokea watu. Sijajua kama walienda wakati wa bwana wanakuja au bado. Kama hawajaenda nitawaruhusu waje uwanjani, waje wa experience the difference. Unaposema Simba basi ndio unakutana na lile utamu wa mpira. Na hii niwaambie tarikhi, niwape habari kuwa kipigo kitakachoanza kesho, yani kesho si kwa Mkapa ndo tunaanza. Acha na konde ngao ya hisani, sijui na nini, ngao ya jamii, achana nazo zile zote. Tunakwenda kuutumia uwanja wa Mkapa effectively kuanzia tarehe 20. Effectively tunaenda kuanza uwanja kuutumia effectively, na ninakuhakikishia kwa namna ninavyoijua timu, kwa namna timu ilivyojipanga, management ilivyojipanga, bodi ilivyojipanga, sidhani kama tutaweza kuacha point aina yoyote. Tukiingia kwenye makundi, kauli yetu ile ile, ndani nje, ndani nje. Sasa hivi tuna mpango Chiko, jana nilikuwa nakuchekesha, nilikuwa nakwambia mpango tulioanza nao huku kwenye round hii, si tunapiga nje na ndani. Niwahakikishie Watanzania tunapiga nje na ndani. Yaani sio kama tumeanza hapa kwa njia ndogo, tunapiga nje ndani. Yaani hatutajalisha sasa hivi tunakutana na nani, Al Ahly au tunakutana na mtu nani, tunapiga nje ndani. Kwa hiyo niwarudishie katika hali ambayo Simba inarudi kwenye kilele chake kile kile. Wenzetu wamezoea kupiga kelele, wenzetu wamezoea kupiga kelele. We imagine mtu ndoa inakushinda, utaweza kuwahamasisha vijana kweli? Kama ndoa yako imekushinda watu 6 8 ndani ya nyumba inakushinda, unaweza kuhamasisha watu na kuwaongoza kufika katika nchi ya ahadi? Kaeni tujitafakari nyinyi waandishi wa habari. Kama wewe nyumbani kwako upo mke wako, watoto watatu, baba mdogo, bibi wamekuja kutembea na wazazi wako, hamzidi 10. Umeshindwa kuwaongoza kuwafikisha kwenye nchi ya ahadi. Utaweza kuwaongoza watu wachezaji sijui 30, viongozi? Utaweza kweli kuwahamasisha na kuwaongoza? Abadan aslan. Wanasema charity begin at home. Tunakuangalia kutoka Ahlul Bait nyumbani kwako, unajua kuongoza, unahamasisha katika maendeleo. Kama ndoa chali. Sisi hatuwezekani jamani. Niwahakikishie kuwa sisi tunaupiga na tutaendelea kupogoma kokote mtakapotuona sisi hapa mlotuona hapa. Jua mmeiona wawakilishi au wahamasishaji wa Simba tukiwa tunaambatana na ndugu yetu Chiko. Kwa hiyo niwakaribishe tununue tiketi kwa wingi, na siku hiyo nikuhakikishie mimi sitakaa jukwaa kuu. Sitakaa jukwaa kuu. Jana tulikuwa tunagombana katika mazungumzo, Mwijaku kaa VIP, nikamwambia hapana, mimi mtoto wa Uswahilini. Mimi mtoto wa Uswahilini naenda kuliongoza mwenyewe jahazi. Kwa hiyo nitakaa pale kwa washangiliaji mwanzo mwenga, mwanzo mwenga. Na jioni baada ya ushindi tutakaompiga huyu bwana, naomba mniulize hii ahadi niliyokuambieni, kama hatutampiga huyu, mimi navua nguo hapa mpaka Mwenge wa mnyama. Kama hatukumpiga huyu wa mnyama, na kokote utakaponiona kama hatukumtoa huyu, nipige mawe, na nimwaruhusu mnipige mawe mpaka nife. Na akamwambia na uhakika na timu yangu. Unajua kila mtu anakuwa proud na product yake. Nimeangalia wachezaji wangu, hali waliokuwa nayo. Captain kanihakikishia, kaambia Mwijaku sijawahi kukuangusha. Na katika mazungumzo yangu na Captain Boko, hata siku moja hajawahi kuniangusha, hajawahi kupishana maneno. Anaambia nishakuangusha wewe, hujawahi. Na kuhakikishia sijawahi kukuangusha na sitakuangusha. Kama niliweza kuwafunga wakiwa kwao, vijana wangu nimewakaa wako vizuri. Kwa hiyo nikuhakikishieni tu, endapo labda najua wenzetu wanashughulika sana, kwa habari zenu wape. Kuna watu wanashughulika, wanaacha kufanya mambo yao, wanaacha kufanya vitu vyao vya msingi, wangekaa matanga kufanya nini, wao wanashughulika na sisi tunaona mchana mchana, jioni wanavyoingia ingia. Niwaambie wanafukuza upepo. Huwezi kukimbizana na upepo. Simba tumejipanga kuanzia ndani ya uwanja na nje ya uwanja, tutawadhibiti vizuri. Na sasa huu ndio mwanzo. Tunaanza rasmi kujimwamba fai, tunaanza rasmi kutembea kidedea. Mmeona jezi zetu hizi chini ya mzabuni wetu Vunja Bei, tunavong'aa, tunapendeza. Mmefanya press na watu wengi walikuwa wakikaa hivi wanapendeza, mpaka waandishi mnaogopa, mnaona mpaka kama kuna mizukule. Lakini angalia tulivyopendeza sisi hapa, tumekaa kwenye meza high table, tumependeza, tunavutia. Hapo angalia, imagine waandishi mpo hapo hamchoki. Yaani naomba niendelee kuongea. Najua sio maneno, mmevutiwa na jezi, rangi.
Muonekano tupo vizuri, timu iko vizuri na tuna content, kwa sababu nisiwafiche, Simba ndio content kwa taifa na kwa Afrika. Simba ni content. Kila kitu tulichokianzisha sisi, mataifa mengine wanafanya. Al Ahly wapi wapi, wanaangalia wapi washindani wao, wanaoangalia Simba, hawaangalii watu wengine. Kwa hiyo niwahakikishie mashabiki wa Simba, huu ni wakati wetu. Huu sasa ni wakati wetu wa kwenda.